Wananchi Kenya mzima, dunia mzima, ni wakati wa kumnyenyekea Mungu ili aweze kuponya nchi zetu, kutuondolea magonjwa yale yamezidi dunia mzima. Twajua sisi ni wenye dhambi, ndivyo twataka tumuombe atumsamehe dhambi zetu zote, ili atuponye na aponye dunia nzima na nchi yetu ya Kenya. Juu sisi ni wenye dhambi, na tukisema hatujakosea tutakuwa tumemdanganya. Pia tufuate maanani yale yamewekwa na serikali ya kujikinga kwenye hii maradhi ya korona. Juu tukikosa kuitimia na kuifuata tutakuwa tumeisha kabisa dunia mzima. Kwa hivyo nawaomba tu na wasihi dunia mzima, watu wote, ili muweze kutumikia maanani yale yametolewa na amri yale yametolewa na serikali, ili tuweze kupona, ili tuweze kupata uponyaji kutoka kwa Mungu. Juu sisi ni kumkosea, tumemkosea, akatuletea maradhi, maradhi baya, maradhi ambaye haina dawa. Lakini tukimnyenyekea na tumpigie magoti, tuende tumwambie sisi ni wenye dhambi, tusamehe dhambi zetu, atatusamehe na atatuponyea nchi zetu zote, atatuponyea dunia mzima, ili tuendelee na maisha ya kawaida yale tulikuwa tunaendelea nayo. Sasa ningetaka kusoma kitabu ya Zaburi, na nitasoma Zaburi 102 kuanzia mstari wa kwanza hadi mstari wa 8. E Bwana, usikie kuomba kwangu, kilio changu kikufikie. Usinifiche uso wako siku ya shida yangu. Unitegee sikio lako siku niitapo unijibu upesi. Maana siku zangu zinatoweka kama moshi, na mifupa yangu inateketea kama kinga. Moyo wangu umepigwa kama majani ya kukauka. Naam, naam, ninasahau kula chakula changu kuwa kwa ajili ya sauti ya kuugua kwangu. Mifupa kwangu imegandamana na nyama yangu. Nimekuwa kama mwali nyuni wa jangwani, na kufanana na bundi wa mahameni. Na kesha tena nimekuwa kama shomoro aliye peke yake juu ya nyumbani. Adui zangu wananilaumu mchana kutwa, wanaonichukia kama kwamba wanazimu huapa kwa kunitaja mimi. Na hiyo ndio neno la Mungu nimesoma kwa Zaburi 101 kuanzia 102 mstari wa kwanza hadi mstari wa 8. Sasa nawaomba tu mfuatilie maanani ili Kenya yetu na nchi mzima, Mungu aiponye. Tuende tumulilie, tumpigie magoti juu sisi ni wenye dhambi. Juu mambo ingine ya vifo, vifo ambaye hazina maana. Mtu anaua mwingine kama mbuzi. Hata kama wewe ni Mungu, huwezi umba kitu alafu kiuliwe uwe na furaha. Lazima utakuwa umekasirika. Makasiriko ya Mungu ni mengi kati ya sisi. Makasiriko ya Mungu imekuwa mingi juu ya yale mnajionea. Anajionea mambo mengi mabaya. Na akakasirika, akaona atatuletea magonjwa, atupige nayo, ili tujue yeye ndiye Mungu, na tujue yeye ndiye huponya, na tujue yeye ndiye daktari. Mambo ya kuuana, mauaji, tuombe Mungu, huyo shetani wa mauaji anaingianga katika roho za watu, iishe, ili tuweze kuendelea na safari yetu, na Mungu atawabariki. Asanteni sana, na Mungu awabariki sana na awalinde na aponye nyoyo zenu, aponye nchi yetu na atuponye magonjwa yote yale yametusumbua wakati huu. Juu ukienda ng'ambo hii ni mazishi, ukienda pande hii ni mazishi, ukienda mahali ni mazishi, ukienda mahali ni hema. Tuombe Mungu mambo ya hema ishe, mambo ya mazishi ishe, ili tuendelee na maisha yetu vile tulikuwa tunaendelea. Mungu awalinde na awatende mema. Asanteni sana.